Labda anaweza.
Anaweza, anaweza. Anasubutu yule jamaa. Mtu kazi yule.
Kwa hiyo unaona labda Mudathiri kuja kuwafuta machozi ambayo Faisal ameyamwaga.
Inawezekana kutafuta machozi. Inawezekana Mudathiri akafanya hivi.
Kwa hiyo vipi ikitokea Mudathiri akakidhi mahitaji yote ambayo mashabiki wa Young Africans wana expect kutoka kwake, Faisal itakuwa rahisi kwenu kumsahau kwa haraka?
Hapana, hapana. Faisal akirudi atakuwa mbadala wa Mudathiri, haina shida yoyote.
Leo namkingia kifua Faisal Salum kumwombea msamaha. Ongea na mashabiki wa Young Africans ambao wamekasirishwa na kufedheheshwa na kitendo ambacho alikifanya kwa kujivunjia mkataba bila kufuata sheria.
Washabiki wa Yanga mimi nawaambia wasikwazwe na aliyofanya Faisal. Faisal ni mwanetu, Faisal mdogo wetu. Faisal atarudi Yanga wakati wote ndugu zangu.
Watu wanakwambia pesa inaongea, mshahara unaongea,
Hapana, sio hivyo. Hapana, maelewano tu, maridhiano tu hapo.
maridhiano. Uhakika upo 100% anarejea. Dirisha limefungwa, lakini tunamjua kocha wetu wa Young Africans Nabi ni kocha mwenye msimamo na nidhamu. Kwa kitendo alichokifanya Faisal, nafasi yake first 11 iko pale pale.
Yatakwisha tu. Faisal akirudi atakwisha tu.
Una mapenzi sana na Faisal mzee.
Atakwisha tu yeye na mapenzi naye kweli.
Turudi katika mchezo wa leo. Ihefu amekuja tena katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, siku ambayo Ihefu anaivunja unbeaten. Mzee wangu, hali ilikuwaje kwa upande wako?
Siku ambaye
Ihefu anavunja unbeaten ya Young Africans, hali ilikuwaje kwa upande wako?
imeniuma kusema kweli.
Kwa nini? Ni kufungwa na timu ambayo kwa kipindi kile ilikuwa inashika mbili bora chini, ama ni kwa ajili ya kufungwa na timu ambayo hukutarajia kufungwa nayo?
Imeniuma tu. Sikutarajia, nimeshangaa, lakini baadaye nikaelewa kwa sababu mpira mambo matatu. Kuna kufungwa, kuna draw na kuna kushinda.
Unaona Yanga siku ya leo anaingia na akili gani jinsi ambavyo ataiface Ihefu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Ihefu hawanusuriki leo. Hawachomoki, hawatoki.
Kwa hali gani?
Wamepanda Mtubwa Kibwengo. Hawatoki leo.
Maila ana hasira kweli kweli.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Sajili zilizofanywa na Young Africans takriban ni wanne waliotangazwa. Goalkeeper Metacha Mnata, tuanze naye, amerejea nyumbani. Tunaona aliondoka kwa sitomfahamu baada ya kauli alizotoa kwa mashabiki wa Young Africans. Nyinyi kama mashabiki mmempokeaje mtoto? Amerejea nyumbani, ameomba radhi na akiwaomba mumkopeshe imani ili aweze kuwalipa kile alichokikosa kipindi kile. Kwa upande wako unazungumziaje usajili wa Metacha Mnata?
Mimi kwa niaba ya wenzangu wanachama pamoja na washabiki tumemsamehe Mnacha. Tumemsamehe aliyofanya yote, tumemsamehe kabisa na tumeridhika kurudi tena pale.
Tunajua kwamba Msheri ameumia na anaweza kukosa msimu mzima. Unadhani kwa Djigui Diarra Metacha anaenda kujifunza kipi? Na kuna nafasi yoyote Metacha kurudisha makali yake? Maana tunaona Mdaka Mishale ni kazi kweli kumtoa pale langoni.
Anaweza Mnacha kusaidiana na Diarra, anaweza.
Ongezeko la Mamadou Doumbia kutoka Mali, kapteni wa CHAN, kapteni wa Mali. Unadhani ongezeko lile kule nyuma, kwa nini Nabi ameamua kuongeza beki wa kati, hususan kuna mashindano ya kimataifa na ligi? Ongezeko lake linasaidia nini?
Tulikuwa na mahitaji ya namba 5, Bangala asogee mbele namba 6. Kazi imeimarika pale, kazi imeisha sasa. Kazi imeisha, wasubiri kichapo, mimi nakwambia.
Kilio kikubwa kilikuwa ni pale katikati. Tulikuwa tunasikia kwamba Dr. Aucho anakaribia kuacha, lakini Dr. Aucho ameongeza mkataba. Kwa hiyo hivi sasa kunaongeza viungo, kuna Dr. Aucho, Mudathir Yahya, na hivi sasa unatuambia Bangala anaweza kusogea juu, kuna Sure Boy, kuna Mauya. Unadhani kasi kwa wachezaji hivi sasa itakuwa ya hali gani?
Itakuwa hatari sana, yani koma usegese itakuwa.
Inaitwa koma usegese, kiboko ya kiboko.
Koma usegese itakuwa. Yani kiboko ya kiboko. Yani babu kubwa ndio koma usegese kubwa kushinda babu kubwa.
Wachezaji inabidi watoe jasho kupata namba.
Itakuwa hivyo ndio vizuri changamoto.
Mbele kule tulikuwa tunaona Nabi anasema kuna baadhi ya mechi alikuwa anahitaji double strikers. Musonda ameongezeka. Unadhani ongezeko la Musonda pale mbele linaweza kumsaidia Mayele kazi yake kuwa rahisi, ama Mayele atakuwa anapata tabu kupata namba? Na vipi wapinzani wajiandae vipi kuhusiana na ujio wa Musonda?
Sasa kazi imerudi kwa sababu kule Nabi atafanya double striker mbele. Mayele alikuwa anawasumbua peke yake, lakini sasa hivi double striker. Balaa zito nakwambia mimi.
Tuchukue mfano leo unacheza na watani, panga kikosi chako, Musonda ndani, Mamadou ndani, Mudathir Yahya ndani. Unadhani kikosi kinakuwa kwa upande vipi?
Golini Diarra kama kawaida.
Namba 2, 3, 4, 5, Mamadou, 6, 7, 8, 9, 10.
2 Kibwana, Monalisa, Yobu, 5 huyo Momodou. 6 Bangala, 7 Aziz Ki, 8 Daktari Aucho, 9 Mayele, Mzambia huyo
Ah bwana, 11.
Bernard Morrison.
Walai watu wanakufa. Na kwa pia wanakufa. Bwana, huu ni moto.
Moto ukotea mbali.
Waonye wapinzani, waonye.
Mimi nasema wapinzani wakae kwa kufurumushwa.
Yaani watafurumushwa kama wagoni. Unajua mtu amefumaniwa ndio itakuwa mwaka huu.
Bwana mzee wangu, shukrani sana. Ningependa utoe neno lako la mwisho la kuwakaribisha wanayanga. Tiketi bado zinauzwa, ni siku ngumu, siku adhimu kwa Ihefu kwa sababu tumeona ni moja ya klabu ambayo imeweza kutoa upinzani mkubwa ndani ya msimu mmoja na nusu kwa klabu ya Young Africans. Ongea na mashabiki wa Young Africans, ongea na wapenzi wa Super TV na waonye neno la mwisho Ihefu.
Wana Yanga, kateni tiketi tuingie uwanjani. Leo Ihefu atakuwa marehemu Ihefu. Ihefu atakuwa marehemu, narudia nasema mimi. Si chini ya goli 7. Si chini ya goli 7 mimi nakwambia mimi.
Na hasira.
Mimi nakwambia hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Yes, mtazamaji wa Super TV, karibu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kupokea mwili wa Ihefu na kusafirisha kurudisha Mbarali. Hii ni Super TV, shukrani sana.